Shalom shalom, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wetu mkuu ambaye anaweza kutenda miujiza. Karibu sana tujifunze neno la Mungu. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya B.a Laurent ili kwamba kuendelea kujifunza maneno mazuri ya Mungu ambayo yatakuwa yanakujia kila siku itwapo leo. Tizama video ambazo ziko hapo, naamini kabisa zitakuinua. Lakini ujumbe wetu wa leo ambao nimekuja nao ambao unasema kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Tunaposema kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, kwamba tunajua kabisa Yesu Kristo alikuja hapa duniani katika mara ya kwanza. Tunajua kwamba mara ya kwanza Yesu alikuja akazaliwa na Mariamu ambaye alikuwa ni bikira pale awali. Alikuja kwa mfumo wa kibinadamu na maisha yake yalikuwa ni ya umaskini mkubwa sana. Ndiyo maana Wayahudi hawakumuelewa kabisa ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu ukiendelea kusoma katika kitabu chako utaona katika Luka mstari wa 9 mstari wa 58. Mstari wa 58. Biblia inasema Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wana kiota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Tunaanza kuona kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani aliishi maisha ya kawaida kabisa, maisha ambayo ni ya umaskini. Ndivyo ambavyo watu wengi hawakumwamini kwa sababu ya kutokujua maandiko vizuri habari ya ujio wa Yesu Kristo. Sasa tunaposema habari ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, atakuja hapa duniani. Atakapokuja hapa duniani Bwana Yesu atakuja na ishara zifuatazo. Ishara zifuatazo. Atakuja na hali zifuatazo. Hizi hali anaweza akaja nazo Yesu Kristo. Mara ya kwanza Yesu alikuja kwa Bikira Maria, lakini mara ya pili atakuja sasa. Kwa mara ya pili atakuja katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza, Bwana Yesu atakuja kama umeme. Bwana Yesu atakuja kama umeme. Mathayo 24 mstari wa 27. Mathayo, katika kitabu chako cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wa 27. 24, Biblia inasema katika mstari wa 27. Biblia inasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kumbe tunaanza kuona kwamba Mwana wa Adamu atakuja katika njia hii, atakuja na hali kama ya umeme. Atakuja katika hali ya umeme mara ya pili kuja kwa Yesu. Lakini kitu cha pili, Mwana wa Adamu atakuja pamoja na malaika waweza. Mara ya pili katika hali hizi atakuja katika hali ya uweza, hali ya uweza. Wathesalonike wa pili, katika kitabu chako cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili mstari wa kwanza na wa saba. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wewe ambaye unanifuatilia, fungua kitabu chako Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili na mstari wa kwanza, wa saba na wa nane. Biblia inasema hivi: na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake, pamoja na malaika wa uweza wake. Na nane anasema katika mwili wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao waliomjua Mungu, wao wasio kuwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na Wao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo atakuja na mwaliko wa malaika. Atakuja na mwaliko wa malaika kuwalipa watu wote ambao hawamjui Yesu Kristo. Kwa hiyo ni bora sana umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Bwana Yesu atakapokuja kuwalipa kila mmoja, atakuja amlipe sawasawa na vile injili ilivyokuwa imehubiriwa. Atakavyokuja na mwaliko mkubwa kutoka mbinguni na malaika, atakuja kuwamlipa kila mmoja, atakuja kulipa kisasi kwa wale wote ambao wasioitii injili ya Kristo. Bora wewe ambaye unatii injili ya Yesu Kristo, unasikiliza maneno ya Mungu, una heri na umebarikiwa kabisa. Ya siku atakapokuja mwana wa Adamu mara ya pili akiwa na mwaliko mkubwa kabisa wa malaika, atakuja, wewe hautapata maangamizi. Kwa hiyo hii ni hali ya pili ambazo atakavyokuja mwana wa Adamu katika mara ya pili. Lakini kitu cha tatu, atakuja katika mwili wa moto. Tumeona katika Wathesalonike wa pili mstari wa kwanza na mstari wa 8. Wathesalonike sura ya pili mstari wa kwanza na wa 8, tutasema atakuja katika mwili wa moto, atakuja katika mwili wa moto, atakuja katika mwili wa moto. Lakini namba 4, atakuja katika hali gani? Nataka tu tuangalie hali atakazokuja nazo mwana wa Adamu katika mara ya pili. Kitu cha nne anasema atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu. Atakuja juu ya mawingu pamoja na utukufu. Atakuja na mawingu pamoja na utukufu. Katika Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 30. Mathayo 24 mstari wa 30. Atakuja na mawingu. Atakuja na mawingu katika sura ya 24 kitabu cha Mathayo na mstari wa 30. Biblia inasema ndipo itakuwa itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Kwa hiyo mwana wa Adamu atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu ya utukufu wake. Atakuja juu ya mawingu pamoja na utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuja kwa mwana wa Adamu, atakuja katika hali ya tano. Hali ya tano hapa tunataka tuangalie hali atakazokuja nazo mwana wa Adamu. Atakuja katika hali gani? Hali ya tano anasema atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Come on. Kuja kwa Yesu mara ya pili, atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Katika Ufunuo 19 mstari wa 16. Ufunuo 19 mstari wa 16. Kuja Ufunuo 19 mstari wa 19. Atakuja kama mfalme wa wafalme. Biblia inasema naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu kuja, atakapokuja duniani mara ya pili sasa, haji tena kama maskini alivyokuwa anakuja, haji tena kama fukara alivyokuwa akijifanya maskini. Anavyokuja kipindi hiki kwa mara ya pili, anakuja kama ni Bwana wa mabwana, anakuja kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Come on. Anavyokuja sasa, hatakuja kama maskini tena. Anapokuja sasa, hatakuja tena kwenye tumbo la mwanamke. Anapokuja sasa, atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mungu akubariki sana. Hizo ni hali ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Hizo ni hali za kuja kwake Yesu mara ya pili. Tumeangalia hali nne. Hali ya kwanza tumesema atakuja kama umeme. Hali ya pili atakuja pamoja na mwaliko wa malaika. Hali ya tatu atakuja katika mwali wa moto. Hali ya nne tukasema atakuja na mawingu pamoja na nguvu ya utukufu wake. Na ya tano tukasema atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tumsubiri Yesu anakuja mara ya pili. Cha muhimu tu ndugu yangu kwamba jiandae kumpokea Yesu. Muda wote anaweza kaja. Siku yoyote Yesu anaweza kaja. Lakini anakuja kumlipa kila mmoja kwa kadri ya matendo aliyoyafanya. Bora sasa umrudie Yesu, kwa sababu atakuja kuhukumu ulimwengu. Rudia, ungama dhambi zako kila siku itwapo leo. Unapoamka, unaporudi kutoka nyumbani, muombe Mungu akusamehe. Haujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Atakuja katika hali hizi nne ya tano ambazo nimezitaja. Naamini kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza, wewe ambaye unaendelea kunisikiliza. Mungu akubariki sana.